Haya, kwanza tunakupongeza kwa kupata nafasi au fursa ya kuweza kupishwa na Mheshimiwa Rais kwenye kiti chake na ukakalia wewe. Ile moment ilikuwaje? Yaani ulikuwa na hali gani wakati unaona Madam President anakupisha kwenye kiti chake na wewe ukakaa pale?
Kwanza nilikuwa nimeshtuka, anasema ha, rais ananipisha mimi nikae, mimi mtoto tu ananipisha nikae kwenye kiti chake.
Ndio.
Alafu nilipokaa kwenye hiyo kiti, ha, the feeling was amazing. Nilikuwa natamani hata nisiamke, yani hata mpaka sasa hivi, yani hapa nimekaa nasema ya jamani, natamani ile kiti hata ningeletwa hapa nyumbani hapa nikalie.
Yaani comfortability ya wewe baada ya kukaa pale, na ulipata vision gani kuona kwamba wewe umekaa kwenye kiti cha rais afu mheshimiwa yeye amesimama pale?
Vision ambayo nilipata ni kwamba siku moja, yani siku moja lazima nitakuja kuwa rais wa hii nchi hii Tanzania by God's will.
Sawa sawa, niliona kama ulikuwa unajaribu kumwambia kitu Mheshimiwa Rais akawa kama anatabasamu hivi. Kitu gani ulikuwa unajaribu kumwambia?
Alikuwa ananiuliza maswali, natamani kuwa nani nikiwa mkubwa na nimesoma shule ipi.
Ndio.
Nikawa namjibu pale, labda nilivyokuwa namjibu alikuwa anapenda ninavyomjibu, so ndio maana akawa na smile. Confidence yangu pia labda ndio maana alikuwa anaipenda, maana pia alikuwa ana smile.
Sawa sawa. Wenzio walisemaje baada ya kutoka pale?
Wenzangu walinipongeza, wenzangu wote wananiita Mama Samia, Mama Samia. Kila mtu ako proud na mimi, anasema Esther umeweza, Esther umeua, Esther umeosha. Pia yeye Mungu amenijalia, nilikuwa naomba sana Mungu, nilikuwa na Mungu akanijalia mpaka sasa hivi watu wananiita Mama Samia. Ni mtu akija hapa kwenye duka la mamangu, kila mtu ananiambia Mama Samia toka basi. Sasa wamenipongeza, wananipongeza, wako proud na mimi. Ndoto zangu mimi hapa nataka kuwa rais, lakini kabla hapo lazima nitakuwa ni bado nina miaka 25. Kwa hiyo nataka niwe daktari ili nisaidie hawa matano la mama ambao wanazaa, nipunguze yani vifo, alafu nipate global award kama nani Madam Samia alipopata the Global Goalkeeper Award from Gates Foundation. Mi nataka hiyo award nipate one day, and by God's will I wish nitaipata, and that's my dream.
Sawa, hiyo ndoto yako ni ya muda mrefu au umeipata leo baada ya kuonja kukalia kiti cha Madam President?
Ndoto yangu ya kuwa daktari, kuwa rais ilikuwa ni ya muda mrefu, lakini ya kupata global award imetokea sasa hivi nilivyoongea na rais na nikajua rais ampata global award. Kwa hiyo mimi pia nikatamani kumpa.
Sawa. Na vipi maendeleo yako shuleni, labda performance, uwezo wako shule, namna ambavyo matokeo yako yanakuja, yanakuridhisha kwamba huko unakoelekea utafika kwa urahisi au unajiona kwamba
Ina qualify kwa sababu mtihani wangu wa mwezi wa 12 nilipata division 1.
wa kidato cha ngapi?
Ilikuwa mwaka jana nilikuwa kidato cha kwanza, kuja kidato cha pili nilipata division 1 toka msingi, kwa sababu msingi mimi darasa la saba nimefaulu na B, wasichana B nzuri tu. Alafu nilipofika form 1 tulipofanya mtihani wa kwanza ambao ni wa mwezi wa tatu nilipata division 1. Tukaja tena tukafanya wa mwezi wa sita ambao ni midterm nikapata division 1. Tukaja tena tukafanya annual nikapata division 1. Sasa hivi pia ninataka niendelee ili niingie nikimize ndoto zangu ambazo ninazo.
Nimefurahi sana, nilifurahi,
Ndio.
sikutegemea kwamba yani ilikuwa ni kitu kikubwa. Nimefurahi yani nimefurahi kwa kweli.
Sawa, ile ilikupa picha gani? Yaani ulipata picha gani kuona binti yako amepishwa na Mheshimiwa Rais akakaa yeye pale kwenye kile kiti?
Nimepata picha, manake ndoto zake ndio mambo ambayo anazungumza sana. Anasema mama, mimi nitakuja, nataka kwanza nikuwa niwe daktari. Manake siku zote huwa namwambia kuwa mtu fulani, lakini anamwambia mimi nataka niwe daktari nikifikisha miaka 41 nataka niwe rais. Yaani anataka awe mwanasiasa yani. Kwa hiyo mimi namwambia tu kama ukichagua mimi nitakuunga mkono, kama wazazi wako tutakuunga mkono, tutasimama na wewe. Kwa hiyo nimefurahi na nimeona kwamba ndoto zake kwa kweli siku moja atakuja kutimia alivyokalia hicho kiti.
Sawa sawa, lakini ufaulu wake shuleni pia unakupa matumaini kufikia hizo ndoto ambazo amekuwa akiziota na kukwambia.
Inanipa matumaini kwa kweli, ana bidii ya masomo, yaani anazingatia masomo sana, hata walimu wake yani wanamfurahia, yani Ni mtu ambaye anapenda masomo. Yani muda mwingine anaweza kuwa hata yani sio mtu ambaye anapenda kusoma sana yani nyumbani, lakini ni kwamba anazingatia hata mwalimu anasema somo hii, yani muda mwingine ukiwa darasani kama nani, lakini kwenye somo yangu yeye ndiye anakuwa wa kwanza. Yani ni mtu anapenda kuzingatia sana masomo na anajua anachokitaka.
Sawa, kwa ambacho Mheshimiwa Rais amemfanyia leo binti yako, nini ambacho ungependa kumwambia Madam President, rais wetu?
Yani nampenda kumshukuru sana mama kwa kweli. Yani hata sijui nimshukuru vipi yani. Napenda kumshukuru yani Mungu kwa kweli azidi kumlinda, azidi yani kwa kweli namshukuru tena sana.
Sawa, na ungekuwa na zawadi ungempatia kwa sababu ni kama akamfungulia njia mtoto wako.
Ningekuwa na zawadi yani ndio hivyo, sijui ni zawadi gani ambayo unaweza kumpatia yani.
Zawadi yake unayo tayari, tushaijua. Zawadi utakuwa nayo. Utaijua zawadi yake nini utampatia.
Haya, sawa. Ni kweli.
Mama si anaenda kwenye uchaguzi?
Zawadi yake ipo sana.
Umeshaelewa?
Zawadi yake hiyo yani zawadi iko special yani. Ipo hiyo lazima. Inaitwa Jessica Mwando Iza.